Kwenye 3, 2 na 1 tuko Sabasaba leo hii ikiwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Tuko hapa kwenye banda la PMBet, tuko banda la Playmaster kwa ajili ya kuhakikisha tunaendelea kufanya usajili kwa wale wote ambao mpira ndio burudani yao kama sisi ambavyo PMTV soka ndio burudani yetu. Lakini kwa wale pia ambao wanacheza michezo ile ya kasino, PMBet pia ipo kwa ajili yao, kwa sababu huko bwana kuna promotion nyingi sana ambazo zinaendelea. Kuna promotion ya Royal Sports ambayo inaendelea pia, lakini vile vile kwa promotion ya Royal Win nayo pia inaendelea. Na hii sasa ikiwa ni msimu mpya wa Royal Win, kuna magari 15 kwa ujumla yake yamekaa na kusubiria wewe tu. Kuna Nissan Dualis 5, lakini vile vile kuna Toyota IST 10, bila kusahau simu smartphone za kijanja kabisa kwa ujumla wake ziko 150 zikikusubiria wewe tu kuamua kuingia kwenye website ya PMBet kujisajili na kuendelea kucheza. Kama hujui namna gani unaweza kujisajili, tembelea kwenye banda letu la Sabasaba hapa Playmaster, utatukuta kwenye banda la Gaming Board. Tuko hapo, ukiingia tu kutoka geti kubwa mtaa wa pili utatukuta hapa upande wa kulia. Tunafanya usajili alafu tunakuelekeza ni kwa namna gani utaweza kucheza na kujiunga pamoja na sisi. Lakini mimi naitwa Justa Julius. Kama kawaida yetu tunakutana ndani ya Sports Gear, kama kawaida yetu tunakutana kwenye PMTV, na leo hii niko na Mwalimu Yanga pamoja na Mwakitalima. Leo moto utawaka bwana, leo moto utawaka. Mzee wangu kwanza, kwa heshima mzima,
Mimi namshukuru Mungu niko poa kabisa.
heshima yako,
Mimi niko njema kabisa, asante.
umefurahi?
Niko vizuri na nimefurahi kuja kwenye banda la Sabasaba na uzima uko vizuri kabisa.
Uzima upo
Kabisa kabisa.
Mwalimu Yanga?
Sasa unapomtaja mwalimu umtaje na vyeo vyake vingine ili dunia kama dunia itambue. Usiseme tu mwalimu, sema Mwalimu Yanga, waziri mkuu wa mashabiki wote duniani. Uwe wa Simba uwe wa Yanga, mimi ndo waziri mkuu. Unavotaja Mwalimu Yanga, sema shabiki la Kafu. Unavotaja Mwalimu Yanga, zungumza kuwa shabiki wa bingwa ligi kuu Tanzania bara. Unavotaja Mwalimu Yanga, zungumza ni shabiki wa kombe la Azam Federation. Unapozungumza Mwalimu Yanga, zungumza shabiki wa ngao ya jamii, bingwa. Yaani hivyo vyeo usinipunje na usininyime.
Bila kusahau finalist.
Finalist wa Kafu ndo peke yake shabiki ndo niko hapa. Kwa leo nimepata bahati na mzee wangu Mwakitalima, na kipekee lazima nimwambie tuongea amepata changamoto ya mguu, hatujaonana naye. Kwa nampa pole kwa kupata changamoto ya mguu. Na sio yeye, na Mgalilaya naye ilivyokuwa Mtwara watu walimtoa meno. Mpaka leo sijaona naye. Naye kwa kipekee nampa changamoto huko alipo. Mungu ampe kibali aendelee kuwa na afya njema. Hii ni ushabiki. Sasa amekuja mbunge na waziri mkuu. Kwa mbunge atamuuliza maswali waziri mkuu, alafu mimi nitajibu kwa niaba ya mashabiki wote duniani.
Umepokea dua kwanza Mwakitalima
Nimepokea dua, unajua
kwa waziri mkuu?
sijajua waziri mkuu kwa design ipi, lakini nimepokea dua. Unaweza ukajipa vyeo vyovyote vile unavyoweza wewe mwenyewe. Hata mimi mwenyewe naweza nikasema tu mimi ndio meneja wa familia yangu. Yeah. Mimi ndio mkurugenzi wa familia. Yes, kama mimi ni meneja wa familia yangu. Yes.
Na uliumia mguu Mwakitalima eh?
Ya, nilipata tatizo kidogo la goti, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri.
Pole sana. Ni habari njema, ni habari njema pia kama unaendelea vizuri.
Ya, kwa sababu na mimi nashukuru, nilipata tatizo wakati ligi imesimama. Ligi ingekuwepo ingenishinda sasa kwenda
Kukimbizana hivi.
kukimbizana kwenye mechi zetu za mikoani, za wapi, za nje na nini. Si unajua tena sisi wakubwa katika klabu bingwa ya nchi. Yeah.
Sawa bwana, wakubwa kwenye klabu bingwa, alafu huku tuko na waziri mkuu.
Waziri mkuu maliza, yani hebu zungumza tu shabiki la Kafu.
Sawa, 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 shabiki la CAF, finalist wa Confederation.
Yeah.
Nashukuru sana. Tuko hapa sisi leo kwa ajili ya kupiga story kuhusiana na Simba, tunapiga story kuhusiana na Yanga. Kikubwa sasa hivi kinachoendelea hakuna kingine zaidi ya usajili, maboresho kwenye vikosi ambayo yanaendelea kufanyika, lakini maingizo mapya ambayo yanaendelea kufanyika pia kwenye vikosi hivi. Nani kuondoka pia tunaizungumza hapa kwa sana leo hii, marekebisho kwenye benchi. Hizi ndio story ambazo tunakuja kuzipiga leo hii nikiwa na mzee wangu Mwakitalima pamoja na Mwalimu Yanga, waziri mkuu. Mnaona umenikata jicho. Sawa, mimi naomba tuanzie kwenye usajili ambao umefanyika juzi kwa kikosi cha Simba.
Mmeutangaza ni jana usiku ndipo ambapo kuanzia jana mchana mliutangaza. Kulikuwa kuna marekebisho ya makocha watatu, waingizo matatu jana kwenye benchi lenu la ufundi. Ukilitazama hili benchi na kocha hao wapya ambao wametangazwa kwa siku ya jana, kuna kitu chochote ambacho unakiona kwenye msimu huu ujao wakiunganishwa na Robertinho?
Mimi niseme mpira hauchezwi chumbani wala jikoni. Mpira unachezwa kama PMBet. Unautazama, watu wanaangalia ni nini kimefanyika, na ndio maana hata shirikisho limeweka kuna dirisha kubwa la usajili, alafu kuna dirisha dogo la usajili. Tumesajili, ndio tumewaona katika timu zao huko, hatujawaona wakija kucheza ligi ya nyumbani kwetu, kwamba endapo watachemka basi dirisha dogo litawaruhusu kupanda ndege wakarudi walikotoka. Kama watakuwa wazuri basi tutaendelea nao, lakini ni kama tuna beti. Unajua timu zetu, vilabu vyetu hivi, unaweza ukachukua wachezaji watano alafu ukawapata wawili ndio wazuri.
Mbona kama una imani tayari hivi na maingizo ambayo mmeyaingiza? Au mwalimu wao umemsikiaje alivyosema Mwakitalima hapa?
Mwakitalima anazungumza football. Na of course leo anazungumza kama shabiki wa mpira. Umeelewa eh? Walishapata changamoto ndani ya miaka miwili iliyopita. Yaani hiyo, yani watake wasitake, wenyewe wakubali wasikubali. Miaka miwili iliyopita walipata changamoto katika usajili. Na mimi nilikuwa mtu wa kwanza kupaza sauti. Tulikuwa tunasema tunataka vilabu vyetu, iwe Simba, iwe Yanga, iwe Azam, walete wachezaji ambao ni standard, ambao utapata competition ligi kuu Tanzania bara, hata mashindano ya kimataifa. Kwa Mwakitalima jinsi anavyozungumza, anavyoweka mashaka hayo, kwa sababu ashagongwa na nyoka. Sasa anaangalia, je, na usajili anaofanya, je, unastahili katika timu yao au marekebisho? Lakini kwa kipekee mimi nataka nizungumze ambavyo Justa unaweza kanielewa. Kwanza, usajili ambao wanatangaza Simba katika msimu huu, wamemleta kwanza kocha wa makipa, si ndio? Ukiacha watu wengine. Kocha wa makipa unafahamu ametoka Azam Sports Club, si ndio? Kule kwa Azam unafahamu alikuwa ameondoka kwa mtindo gani. Lakini Simba kulingana na marekebisho na matatizo ya magolikipa wao wakasema ngoja tumlete kocha huyu tumwangalie atatupa nini. Achana hivyo, lakini wameona wanapata changamoto Simba, hawana DM, defense midfield hawana winga ambao wataanza kuwapa matokeo. Pamoja mastrika wao wanafunga, lakini mawinga wa kuwapa matokeo na kuamua mechi hawana. Lakini ndio unaona sasa wamepata changamoto, wakaenda kumtafuta William Onana, si ndio? Anaitwa Essomba Onana kutoka Lion uko Sport. Lakini swali la kipekee tujiulize, je, ndio ilikuwa ni chaguo la wanasimba? Ukisikiza vilio vya wanasimba kwa ukweli wake, ndio nazungumza ukweli, mimi nazungumza leo ukweli, si ndio?
Wana Simba tuko nao hapa.
Wanasimba vilio vyao ukisikia, walikuwa wanamtaka Luis Miquissone awe mbadala katika winga, walikuwa wanamtaka Emmanuel Adebayo. Hata mechi ya national team kati ya Tanzania pamoja na Niger, uliona ile shauku ya mashabiki wa Simba. Wanamtaka nani? Adebayo. Kwa sababu gani? Adebayo washamuona na alikuwepo na viongozi washazungumza.
Yaani mwalimu Yanga anataka kusema Simba, mashabiki wa Simba hawajaridhika na Onana kuwepo kwenye kikosi.
Yaani unajua tunazungumza ukweli na tumuogope Mungu. Yaani ukimuuliza shabiki wote wa Simba, 90% mashabiki wa Simba walikuwa wanajua tu replacement ya kutafuta winga atakuwa Adebayo au atakuwa Miquissone. Hiyo ndio replacement. Lakini wanataka Adebayo, Miquissone, wakaletewa nani? Essomba Onana. Lakini cha kipekee tuwaulize ambao katika ligi ya Rwanda amezungumza jana Masudi Juma ambaye alikuwa ni kocha Simba pamoja na kule Dodoma, amezungumza, wamezungumza waandishi wa habari, wamezungumza kuwa kiwango cha Onana ambao nafahamu nyie, si ndio? Sio tofauti ambavyo watu wanasema na sio haja kuchezea timu kama ya Simba. Pamoja afisa habari wa Simba amezungumza kwa kumtetea, kwa kumlinda, lakini ukiangalia profile ya Adebayo na Essomba Onana unaona kabisa ni tofauti. Hiyo ndio changamoto ya kwanza ambayo nilikuwa nasema. Jambo la kwanza tuangalie, unazungumza katika ligi bora barani Afrika, yani CAF wanatemu katika ligi bora barani Afrika ziko ligi 26 tu. Nchi zingine hizo zote manake hazipo. Ukiangalia Rwanda katika ligi 26 bora hazipo barani Afrika. Lakini unakumbuka kuna wachezaji wengi wa Rwanda, si ndio? Hatuzungumzii Rwanda ile ya mwaka 2012 ya 13 ya kina Mbwitute, ya kina Patrick Mafisango, ya kina Una Niyonzima. Tunazungumza Rwanda hii ambao mpira umeporomoka. Unaenda kumchukua mchezaji unamleta katika Simba ambao target yao kuu wafike angalau nusu finali mashindano ya kabingwa, waje kupambana kuchukua makombe mawili au makombe ya msimu miwili walipoteza ligi kuu Tanzania moja pamoja na ngao ya jamii. Ukimwona Mwakitalima anavyozungumza unaona kuna question mark ambayo yuko moyoni mwa, ndio maana akasema kuna dirisha.
Dogo.
Kwa sababu tuko na Mwakitalima hapa, mimi naomba Mwakitalima ukizungumze kwa hiki ambacho alichokisema mwalimu wangu, kina ukweli yote kwamba kuanzia kwenye usajili kuletewa Onana leo hii kwenye kikosi chenu, nyinyi chaguo lenu lilikuwa ni either Miquissone au wapatikane Adebayo pale.
Adebayo.
Labda niseme yeye kaongea kwa utashi wake, lakini unapomzungumzia Emmanuel Adebayo, unapomzungumzia Luis Jose Miquissone, vilabu vyetu hivi vya Tanzania hatuna pesa bado za kusajili wachezaji waliotoka kwenye vilabu vikubwa. Hatujafika bado ule uwezo wa Ahli, hatujafika huo uwezo wa Mamelodi Sundowns, hatujafika uwezo wa Enyimba, hatujafika uwezo wa Raja Casablanca, hatujafika uwezo wa Wydad. Kwa sababu Luis Miquissone alitoka Simba, alikwenda kule kwa mkataba miaka 5, kumtoa kule kumrudisha Simba takriban karibia milioni 600 inatakiwa. Milioni 600 ukiileta unasajili wachezaji wa kutosha. Hauwezi ukamsajili mchezaji mmoja kwa milioni 700. Sidhani kama anacheza peke yake.
Si inategemea na kitu ambacho anakuofa kwenye timu yako.
Okay, hatukatai ofa, tunajua ni wachezaji wazuri na ni watu ambao hata ukiwaona katika mechi zao ni wazuri, lakini shida bado iko kwa timu zetu za Tanzania kwenye mikataba. Shida iko kwenye mikataba. Unaweza ukamtegemea Luis Miquissone akaja ukakuta kiwango chake kimeshuka tofauti na alivyokuwepo mara ya kwanza. Nakumbuka miaka ya nyuma Simba Sports Club walimtaka sana mtu mmoja alikuwa akiitwa Mongi Po Kiongera. Alikuja Simba lakini hakufanya kitu chochote. Wakatangaza kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Daniel Akufo. Alikuja kwenye season ya Arusha, kila mechi katupia 3 4, lakini aliingia kwenye ligi alicheza mechi 4 hata goli moja. Kwa hiyo tusiishi kwa kukalili. Kwa ligi yetu ya kibongo tunajua anaweza akatoka mtu Rwanda akaja hapa na akaperform vizuri kuliko mtu mwingine. Alikuja Meddie Kagere akatop scorer miaka 2 akaonekana bora, katoka Rwanda, hajatoka mbali. Walitoka wakina Haruna Niyonzima wakaja wakawa bora, wakaja wakina Hamisi Tambwe wakawa bora vile vile. Kwa hiyo hatusemei mtu, tusubiri ligi ianze, tumuone mchezaji ndani ya mechi 2 tu, mchezaji atakupa majibu. Mfano watu walikuwa wanajua Jim Bareke mzuri, amekuja mechi 2 tukaweka. Sasa hivi watu heshima kwa Jim Bareke. Umeona? Kwa hiyo tusizungumze kwamba mchezaji alishuka kiwango, mchezaji alifanya nini. Tusubiri, tunaanza na nusu fainali ya Azam Federation Cup, tutakwenda kwenye fainali ya ngao. Tutaangalia sasa kuanzia kwenye ngao mpaka kwenye ligi na kwenye
Usisahau kuna Super Cup pia inakuwepo Super League.
Kwenye Super League kule ndio kwenye vipimo sasa vya mchezaji huyu katoka huku, huyu kaenda huku. Kwa hiyo tusibeti. Tuna beti lakini tusibeti sana. Yani tuseme chini ya umri wa miaka 18 tusibeti. Tuendelee kubeti huku tunapoleta wachezaji wenzetu Ulaya. Anakuambia namtaka Cristiano Ronaldo, anajua kazi ya Ronaldo, anamtaka Lionel Messi, anajua kazi ya Messi. Lakini sisi tunamtaka mtu ambaye huenda kamaliza mikataba yake, huenda kaachwa alikotoka au hayuko vizuri, tunamleta kwetu. Kwa hiyo ni waombe tu wa Tanzania na wanasimba tuachane na propaganda za kina Luis Miquissone, kina Adebayo. Ni mzigo mkubwa unatakiwa, na katika mizigo mikubwa inayotakiwa, narudi tena, sisi mashabiki hao hao tumekuwa vigeugeu. Atakuja leo Adebayo, atakuja leo Miquissone, mara mbili tutoa, hatutaki. Nakumbuka mimi ndiyo mtu wa kwanza katika media kusema mimi mchezaji wangu wa kwanza ni Kibu Dennis, Kibu D. Watu walimfukuza, watu walipiga kelele aondoke. Mimi meseji zangu kwa viongozi, Kibu mwamba huyo, Kibu leo.
Huyo Kibu kila mtu anamzungumza Kibu Dennis, Kibu Nenga, Kibu D.
Sawa sawa, hebu tuzungumze pia tuzungumze kidogo kuhusiana na namna gani ambavyo timu zenu zote mbili, Simba pamoja na Yanga, zinaendelea kujipanga kwenye kuelekea kipindi hiki cha mapumziko. Tumekuwa na kipindi cha mapumziko hapa katikati kwa wachezaji, lakini kusema ukweli, Mwalimu Yanga, wachezaji wa klabu ya Yanga hawajapumzika. Ni uongo ni kweli?
Kwanza kabla sija kujibu ile hapa, tuweke kumbukumbu sawa. Hii ni TV kubwa na watu wanatakiwa wapate kitu ambacho cha uhalisia, si ndio hivyo? Ukisema Enyimba timu kubwa, Enyimba sio timu kubwa katika ma giant barani Afrika ambao wanaweza kugombaniana na Yanga au na timu zingine au katika Simba katika wachezaji. Enyimba sio timu kubwa barani Afrika. Hizo kumbukumbu zikae sawa. Ya pili, ukizungumza wachezaji hawezi kununua wachezaji katika Al Ahly au Wydad, hiyo tunadanganyana. Anatoka Tuisila Kisinda RS Berkane anakuja Young African, si ndio? National Al Ahly wanataka kumtoa kwa mkopo Luis Miquissone, si ndio? Na Miquissone sio kama haja prove, kashakuja Tanzania, kasha prove ni mchezaji mzuri. Umeelewa? Anaweza akaja asitoe kile, lakini kulingana na ubora wake anaweza kufanyaje? Akaprove katika mtindo namna hiyo. Ligi ya Bongo ni nafasi ya 6 barani Afrika kwa mujibu wa CAF na kwa mujibu hata kuangalia la shirika la IHFF imezungumza hiyo kwa sisi ni bora, ni wakubwa, kwa sisi tunaweza kushindana na timu yoyote barani Afrika, tukaweka baa tukaita wachezaji. Cha muhimu ambao tunahubiri kila siku, timu zetu matajiri waoneshe kwa vitendo. Yaani tusitake kuaminisha mashabiki wetu kuwa timu matajiri, lakini katika uhalisia sio timu manani matajiri. Huyo sasa tushamaliza. Sasa uliza swali lako zuri sana. Uliza sasa wachezaji kupumzika.
Wachezaji wamepumzika kipindi hiki cha mapumziko?
Unajua kitu kimoja duniani kote, mchezaji kupumzika, nataka niwape maarifa tatu wengine. Mchezaji kupumzika manake sio manake anatoka hapa anaenda nyumbani analala. Umeelewa? Au anaenda hapa anakaa bichi tu anafanya starehe. Hii miguu ya binadamu au body structure ya binadamu yoyote ambaye ameshazoea kufanya mazoezi kwa muda mwingi, mwili wake angalau kwa siku afanye mazoezi ambao 10% ambao anafanya mazoezi hili mwili ukae sawa, ili akienda katika pre-season au akienda katika sehemu yoyote asipate zile injury. Ndio maana leo unamkuta Cristiano Ronaldo, ligi zimemalizika, yupo kwenye milima anajifua anakimbia kipindi cha mapumziko, kwa ile programu ya timu kama timu hawezi kujumuika kwa pamoja, lakini mazoezi yake binafsi ya kuweka ndio hiyo. Ndio unashangaa mabonanza ambao yanafanyika, sijui kina Fei Toto, sijui kina nani, zile sio mechi ambazo competition ambao mchezaji unasema anaweka nguvu ili afanye chochote. Ndio maana unakuta bonanza mtu mwingine ana uwezo au ana mwili mkubwa anacheza katika mabonanza. Yaani sio competition ni ile. Kupumzika kwa mchezaji manake ndio kama mabonanza madogo madogo ili mwili kuweka sawa. Kama mchezaji kipindi cha likizo hii unasema eti niko mapumzikoni, unalala. Wewe nakwambia kwa sababu
Kulikuwa kuna bonanza juzi hapa lakini Dickson Job ambayo ilifanyika Morogoro. Mayele aliumia kwenye ile mechi. Ulishuhudia pale?
nimeshuhudia na nilikuwepo. Yaani hiyo
Haukuona kama hiyo ingeweza kuleta impact yoyote kwa yeye atakaporejea uwanjani?
yaani kitu kimoja nimekwambia hivi, yani kuumia inaweza katokea vyovyote hivi, inaweza kupata kuumia. Kwa mfano tu Daddy Justus, unatembea hapa tu brother. Mungu amepanga wewe umie, unaweza kutoka hapo kadondoka kaumia. Inawezekana usiumie katika kazi, ukaumia katika mtindo mwingine wowote. Hii maana yake ni mpango wa Mungu. Mungu amesema huyu mtu bwana, kulingana muda amekaa, huyu apate changamoto katika mtindo fulani, katika majukumu ya kuumia, maana yake haichagui mazingira yeyote. Lakini hakuna jambo kubwa kwa binadamu kama kuweka isa na watu. Yaani mtu anakaa anaamua kutoa jasho lake ili kusaidia mama watoto ambao wanalala mtaani, kusaidia watoto wa mtaani ambao wanashindwa kupata uniform, anaenda kupambana kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo kaeka akiba zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko kuumia kwake. Yaani jambo alilofanya kwa Mungu ana thawabu nyingi zaidi kuliko kukaa, kwa sababu amesaidia watu wengi zaidi. Kwa watu wameenda bwana uwanjani kumuona Fiston Kalala Mayele anacheza, ameenda uwanjani kumuona Shabalala anacheza, si ndio? Ile ambao ametengeneza ile isa, ule utengano kati ya binadamu na Mungu ni mkubwa zaidi kuliko kumi. Jambo ambalo anafanya tuwaunge mkono.
Unachokizungumza Mwalimu Yanga ni uko sahihi kabisa. Tukija kiimani uko sahihi kabisa, lakini pale tunapohitaji mchezaji kudeliver performance yake kwenye klabu, hii itamuumiza kutokana na kwamba kuna kipindi ambacho ndio maana hata wewe ni mwalimu, wanafunzi hawezi akasoma siku zote, kuna weekend ndio maana, lakini ndio maana kuna likizo. Yaani inahitaji mwanafunzi atoke shuleni aende kwenye mazingira mengine tofauti. Hapa Yaani akutane na changamoto nyingine, kitu kingine tofauti kabisa na kile ambacho anakipitia darasani. Sasa unavyoendelea kumbakiza mwanafunzi darasani kwa kipindi ambacho kwa likizo, unamuoverdose. Mwisho wa siku atashindwa kuelewa hata kile ambacho amekuwa amejifunza. Sasa hiki inaweza ikatokea pia kwa mchezaji kwamba muda wa mapumziko yeye hajapata nafasi ya kupumzika, muda ambao alitakiwa pengine akaspend na familia hajatumia kukaa na familia, kubadilisha ile mindset ya kwamba mimi mbali na kazi nina maisha mengine tofauti na kazi.
Hiyo umezungumza kitu kizuri sana Jusa, si ndio? Yaani baada ya ligi kupumzika unafahamu. Hao wachezaji wote ambao tunazungumzia case study ya mchezaji kuumia, si ndio? Alikuwepo Zanzibar tumemuona na familia yake, si ndio? Walikuwa na enjoy. Baada ya kule Zanzibar, baada ya kucheza tu aliingia mechi ya Fetoto, aliingia kama dakika 10 tu za mwishoni, si ndivyo? Akatoka pale baadaye akapata ile jambo la Morogoro. Morogoro nao wakacheza pale kidogo. Kwa maana yake walikuwa na refresh hata kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii imeenda miaka karibia miaka 4 hii. Uwanja wa Jamhuri Morogoro hawajapata burudani. Mtu anasema hawa tutengenezee, mimi ngoja nitengeneze mazingira. Naenda Morogoro, naenda Manungu. Lakini Manungu wenyewe hata msimu uliopita, si ndio? Akucheza, si ndio kama unakumbuka? Anaenda Morogoro, anaenda kule Morogoro anawapa watu burudani Morogoro mjini, ambao kwake yeye inaweza kuwa refreshment kwa sababu ametoka sehemu moja ameenda sehemu nyingine. Hii case study ya kuzungumza kupata injury na nini, hii tunaacha katika mtindo wa design kama hiyo. Tuangalie kwanza utu wa watu ambao wametoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Jenga picha wakina mama wangapi kwa ile challenge ambayo imefanya, wametoka kulala chini wanaenda kulala kwenye vitanda kwa ajili ya watu tu wameenda uwanjani, wametoa jasho lao katika mtindo wa design kama hiyo, si ndio? Hiyo tuachane katika design kama hiyo. Mchezaji kama mchezaji maana yake kurefresh on refresh zaidi, kwa sababu kwanza wakai kambi, jambo la pili wamepewa ile refreshment, wameenda kwenye bonanza, anatoka pale anaenda kuweka mwili katika mtindo tofauti na ambao kambini wanapewa limit. Baada ya mazoezi mnakaa kambi, amtuli upati ule uhuru.
Kuna taarifa sasa hivi ambazo zinaendelea Mwakatalima kuhusiana na beki wenu Joash Onyango kuachana na klabu. Mmefikia makubaliano ya Simba pamoja na Joash Onyango, amekubaliana kwamba wewe endelea na maisha mengine. Sasa hivi Joash Onyango tunavyozungumza anatarajiwa kutangazwa muda si mrefu, klabu impe thank you kwa upande wake. Sijui kama una taarifa hizi kwa upande wako wewe.
Taarifa zipo.
Umeshazisikia tayari.
Taarifa zipo. Na labda niseme kwa mchezaji kama yeye mwenyewe ameomba kuondoka, mimi siwezi kumzuia na wala usimkatalie sana. Unajua hawa wachezaji akiomba kuondoka, mruhusu aondoke. Mruhusu tu aondoke kwa moyo wake. Kwa sababu moja ama nyingine, unaweza ukamng'ang'ania mchezaji. Na sisi mashabiki tuna roho ndogo sana kama punje ya radai, ya ngano. Kwa sababu leo hii ameomba kuondoka, tumemng'ang'ania. Hii ni mpira, ikatokea mistake kidogo tu, imepigwa kayumba, watu wameweka kwenye kamba, jukwaa zima tuliwaambia, alisema nataka kuondoka, kauza mechi, vitu ambavyo kwenye nafsi yangu mimi binafsi huwa sipendi sana kumsingizia mchezaji kwamba kauza mechi, sijui kafanya nini. Ingia wewe kacheze, uangalie ugumu wa mpira.
Lakini kikosi cha Simba kilikuwa kinamhitaji bado Joash Onyango pale nyuma.
Kwa mimi binafsi kama mwanachama wa klabu ya Simba nilikuwa ninamhitaji sana Joash Onyango.
Na akiondoka kuna kitu kitapungua.
Ndio, kuna kitu kitapungua.
Sasa kwa nini kama kuna kitu kitapungua, kwa nini msimng'ang'anie sasa?
Mimi niseme kitu kitapungua? Mbadala wake bado sijamuona. Kwa hiyo siwezi kufanya kitu labda mwalimu akiingia kwenye mawazo yangu. Natamani sana mwalimu amchezeshe Kennedy Wilson Juma pamoja na Enoch Inonga Baka.
Okay.
Yani hiyo namuomba Mwenyezi Mungu wasingeongeza tena baada ya kuondoka Joash Onyango, basi wangempa nafasi Kennedy Wilson Juma. Yeye ndiyo beki wa kwenda kusaidiana na Mwamnyeto kwenye club, kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Ndiyo wazawa wa nchi hii. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana mwalimu Robertinho angeendelea kumpa nafasi Kennedy Wilson akawa bora zaidi, kwa sababu amekuwa akiitwa timu ya taifa na hachezi. Kwa hiyo nilikuwa natamani mwalimu sasa ndio wakati wa kumpa Kennedy Wilson Juma nafasi ya kucheza na Enoch Inonga Baka.
Hivi kambi ni wapi?
Kambi tunakwenda Uturuki.
Kambi mnakwenda?
Tunakwenda Uturuki.
Mwalimu, kambi ni wapi?
Ngoja kwanza hapa tusaidiane kwanza. Unajua kitu kimoja?
Subiri kwanza, kambi ni wapi?
Sisi kambi ni kokote ambapo tunakaa sehemu nzuri. Na mabingwa wote kwanza. Nataka nikwambie kitu kimoja. Msimu uliopita tulikuwepo pale ofisini kwenu na tulizungumza. Mabingwa wote ambao walikuwa msimu uliopita walikaa nyumbani kwao. Tulizungumza Wydad Casablanca walibaki Morocco. Kama unakumbuka tulizungumza Mamelodi walikaa nyumbani kwao kwa sababu kambi ni ya muda mfupi, umeelewa? Na narudia tena, kambi ya muda mfupi unacheza katika ardhi ya Tanzania. Unavyoamua kubadilisha mazingira, unavyoenda hapa kucheza Turkish au unaenda Morocco au Tunisia, ujue maana yake unabadilisha mazingira ya hali ya hewa. Na sisi ni binadamu ambao tunaadapt mazingira ya hali ya hewa tofauti. Ukitoka kule ukija katika hali tena ya joto ambao umetoka kwenye baridi, umetoka kucheza kwenye viwanja ambao ni vizuri, unakuja kucheza kwenye viwanja ambao ni bovu, zile training kufanya kwenye viwanja vizuri, unakuja kwenye viwanja ambavyo ni changamoto. Haya ndio katika msimu uliopita nilianza kupaza sauti mapema kabisa, niwaambia hizi kambi za Morocco, hizi kambi za Tunisia, hizi kambi ambazo mnaziweka, mnakuja kucheza katika viwanja ambavyo vina changamoto, hamtapata hicho ulichopata. Kaa katika Tanzania, nchi yenye amani, nchi yenye kila kitu, yenye hali nzuri, ufanye vitu baadaye itakuwa ni bora. Baada ya msimu ligi kuu Tanzania bara kuisha, wale wote ambao waliamua kufanya tofauti na mawazo yangu ndio yatokea. Kwa sababu kama unaweza kuweka kambi Tunisia, au unaweza kuweka kambi sijui Uturuki, it means kuwa maana yake hizo pesa ambazo unaenda kuzipoteza, ungeamua kutafuta wachezaji wakubwa ili kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndio hiyo changamoto ambayo inakuja. Msimu niseme hivi, uti mgongo wa Simba katika msimu ya miaka 4 iliyopita nisema tengenezwa na ile structure ya Azam ya kina John Bocco, ya kina Kapombe kama nakumbuka, kina Tonyoni, wakatengeneza ile cement ikawa bora, si ndio? Na sasa hivi Simba changamoto yao ambayo iko kubwa sana ni katikati pamoja na nini na mawi. Hakuna mtu asiyekubali. Msimu uliopita walikuwa na kocha Zolan. Zolan alikuja na wachezaji wake. Mimi nimwambia Zolan anamuondoa Kagere ambaye alikuwa ndo anaongoza kwa magoli, angalau kwa hapo wamefanana na John Bocco. Wakamleta Deja ni mzungu. Tukasema huyu Kagere amesha improve, ameonekana, mmemletea viungo, basi abaki afanye kazi yake. Wakamtoa Kagere wakamleta mzungu. Kilichotokea mnafahamu, wakamleta Otala kutoka kule, kutoka Sudani. Umeelewa? Tukasema huyu Otala kwa huu ulinzi wa Onyango na Inonga washatengeneza pacha. Huyu manake sio msaada, alete vitu vingine. Kichotokea wote unafahamu. Otala akacheza ngao jamii, kichotokea unafahamu. Baadaye kocha alivyoondoka Zolan, Onyango akaja kwa nafasi yake. Sasa narudia tena, mimi nazungumza kama mwanamchezo, nazungumza kama mtu ambaye nataka hawa jamaa zetu, si ndio, mwaka huu wapate furaha kama sisi tunavyopata furaha, si ndio? Hizi ambao mnayafanya kina Mwakitalima ndio kazi ya kwanza kutakiwa mpaze sauti. Kama timu inaharibiwa, mpaze sauti, uambie bwana viongozi hapa tunapoenda sio.
Na timu inaharibiwa kwa kupeleka kambi Uturuki.
Mkiwa mashabiki. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, hata kuna mimi nikwambia kitu kimoja Justa, unaenda kucheza Manungu. Umeelewa uwanja jinsi unavyoona. Unaenda kucheza Kigoma kule katika uwanja Mashujaa. Unaenda kucheza kule Mbalali. Umeelewa? Unaenda kufanya training katika viwanja, katika grassroots, katika viwanja ambavyo vya nyasi bandia, vya nyasi ndio. Hali hiyo tofauti na huku Tanzania.
Lakini utacheza kwenye viwanja hivyo kila siku.
So ngoja kwanza, hem tajie viwanja.
Kwenye ligi sasa utakutana na hivyo viwanja.
Naomba.
Subiri, kwenye ligi utakutana na hivyo viwanja, lakini haimaanishi utacheza Tanzania tu. Tunacheza, tuna michuano ya kimataifa ambapo utacheza, utaenda mataifa tofauti tofauti, mataifa utakutana na viwanja vizuri.
Asante, asante sana. Asante sana. Ndio hiyo tunakuja hapo. So mataifa barani Afrika kwa sasa. Unajua kwa sababu gani finali moja ichezwe? Kwa sababu gani finali moja wachezwe? Ukitaja viwanja bora barani Afrika, utapata Misri, utapata Tunisia, utapata Morocco, kina South Africa. Umeelewa? Lakini Afrika na nchi 54. Kwa nini finali zingine zipelekwe? Uganda leo umeona pale Uganda hawana hata kiwanja cha timu kucheza kwake, wanaenda kucheza taifa nyingine. Kwa it means, kwa maana yake tafsiri yake, viwanja vingi vya barani Afrika vinafanana, nchi yenye vizuri ni vichache. Kwa hawa hata kama ungefanya training kwenye viwanja hivi vya changamoto, wangeenda maana yake mataifa mengine wangekutana hivyo viwanja vingine. Hatuzungumzi Ulaya, ndio maana Ulaya leo finali unakuta Urusi, si inapelekwa wapi? Kwa sababu washa improve katika hivyo viwanja. Ndugu zangu, mimi nawaambia ukweli na mimi nawapenda. Walienda Morocco, wakaenda Dubai, wakaenda Sudani. Walirudi na chochote? Nakuuliza Justa, walirudi na chochote?
Mlirudi na chochote? Na mimi
Mimi naomba nisaidie kitu kimoja. Namshukuru sana kwa sababu naye ameongezeka kuwa msemaji wa klabu ya Simba. Ya, amejitahidi sana kuwa msemaji. Karibu, tunamkaribisha vile vile. Ninapokuambia Simba wanakwenda Uturuki, Hatuendi kwa sababu ya ligi kuu peke yake. Tuna mashindano, tuna ligi kuu ya NBC, tuna mashindano ya Super League, tuna mashindano ya klabu bingwa na mashindano mengine. Kwa hiyo unapokwenda kule kwenye season, unakwenda kuanza kuweka akili sawa ya wachezaji, unaenda kuwaonyesha ni jinsi gani tunatakiwa tucheze katika viwanja vikubwa. Tunakwenda kukutana kwenye vilabu bora 16 Afrika, mnyama yupo. Kwa lazima uende sehemu kubwa ukaendelee kujifunza zaidi. Amenitajia viwanja vya Lake Tanganyika, amenitajia kiwanja cha Island Estates, kanitajia viwanja vya Tabora sijui wapi. Huko kote mnyama kafumua kwenye viwanja hivyo vibovu ambapo yeye alikosa matokeo. Kuna baadhi ya viwanja na kambi yuko hapa. Kwa hiyo mimi nasema tuviache, tusubiri ligi. Niwaombe tu wana Simba waendelee kunywa mtoli, nyama watazikuta chini.
Haya bwana.
Hatutaki kuongea maneno mengi sana.
Mwenye Uturuki aende Uturuki, mwenye Kigamboni aende Kigamboni.
Mwenye kubaki bongo abaki.
Kwa yeye vile anavyoweza. Unasemaje mwalimu? Si ndio?
Yani
Neno la mwisho, neno la mwisho mwalimu, neno la mwisho.
tunamalizia kwa kitu kimoja. Ndio nikuuliza tu swali jepesi. Alienda kuna hivyo viwanja, ameachieve ni nini? Ndio swali ambalo la msingi ambalo niko nakuuliza, si ndivyo? Kwa changamoto ya Simba ambayo tunarudia tena. Hapa tunazungumza mpira, hatuzungumzi mapenzi. Yaani mimi huyu bahati mbaya nishajitambulisha. Mimi cheo changu ni waziri mkuu wa mashabiki. Kwa vilio vya wana Simba na vibeba, vilio vya wana Yanga, vya wana Azam, mimi manake ndo nawasilisha. Yaani hapo ninapozungumza changamoto za Simba, sijazungumza msimu huu. Msimu uliopita nimezungumza na msimu na kwa sababu mimi ndo sauti ya taifa. Yaani hao wanashindwa kusema kwa sababu watashindwa kupewa tiketi za bure, watashindwa sio kupata nini, lakini mimi nawasaidia kwa sababu mimi nataka watoke sehemu moja waende sehemu nyingi kwa kipekee. Mimi ambaye nakwambia mke wangu ni Simba. Anakonda kwa sababu Simba inafanya vibaya. Sasa mimi napata hasara kumlisha, umeelewa? Inaonekana kama mimi namnyanyasa, lakini kumbe maana yake ni timu yake nini ndio inamkosesha nakonda. Sasa huyu umemwona huyu hapa anakonda kwa sababu Simba inafanya vibaya. Huyu alikuwa ni mnene mara mbili. Tafuta picha msimu uliopita na msimu huu.
Labda naomba nirudi.
Sawa, Mwakitalima, tumalize.
Naam.
Neno la mwisho si tumalize bwana.
Mimi nimuache sana. Unajua watu wasiokula vizuri wanaongea sana kutokana na lishe. Unaponiambia mimi ndio mwili wangu, nadhani unanifahamu vizuri. Nazidi kunenepa kwa ajili ya Simba kila kunapoitwa leo. Mke wangu Utopolo, nauzungumza tena, mke wangu Utopolo, jana nimetoa 80,000 mkononi, nikamwambia twende ukavae majezi yako ya manyoka nyoka. Nikampeleka dukani nikamnunulia majezi yale manyoka nyoka na jezi lao moja la reflector. Nikamwambia hii najua mke wangu tunapotoka kazini, hata ukitangulia mbele usiku, najua reflector ikifanya hivi tu nitakuona. Niwaambie tu wana Simba, tuendelee kubeti kupitia PMBet Playmaster. Wewe cheza, utajishindia Nissan Dualis, utajishindia Toyota IST, na mimi mwenyewe nahisi Dualis na news.
Ushindwe wewe tu bwana. Sisi tumemaliza hivi. Niendelee tu kukumbusha sisi tunapatikana hapa Sabasaba, ikiwa leo pia ni siku ya Sabasaba yenyewe kabisa, lakini tuko hapa mpaka ile siku ambayo tunamaliza kabisa hapa. Kwa hiyo tembelea bandani kwetu, tembelea banda la Gaming Board, alafu utatukuta tuko kwa upande wa kulia, lakini ukiingia pale geti kubwa ni mtaa wa pili tu kwa nyuma hapo utatukuta mkono wa kulia unaingia, alafu unakutana na Play Master. Nje tu utaona kuna bendera zetu pale zinapepea, alafu unaingia ndani, tunaweza kusajili na kuelekeza ni kwa namna gani utaweza kucheza na kujiunga pamoja na sisi ili uweze kuondoka na zawadi kemkem ambazo zinatolewa kwetu sisi PMBet. Mimi ni Justa Julius, nilikuwa na Mwakitalima pamoja na Mwalimu Yanga, waziri mkuu.
Bado.
Bado nini tena?
Shabiki, si mwana finali wa CAF.
Bado nini tena? Mwana fainali, sawa, mwana fainali wa CAF.
Nataka vyeo vingi Mkongo.
Tutakutana siku nyingine. Bye.